25 hapa katika makao makuu ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, gatuzi la Kilifi, mkabala ya kituo cha polisi cha Mariakani, barabara kuu ya Mombasa kwenda Nairobi. Tunakaribisha katika ibada ya watoto itakayoongozwa na mhubiri Franco Mwamuye. Jina langu Compassionate Maruti, karibuni.
Praise the Lord, beloved. It's another Sunday of 2nd of February 2025 that God of the founders enable us to see it here at the headquarters of Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church in Kilifi County, opposite Mariakani Police Station, along Mombasa to Nairobi Super Highway. We welcome you to our Sunday school service that will be led by Pastor Franco Mwamuye. My name is Esme Lalasi. Welcome.
Founder Mothers enable us.
Amekwisha kutuleta ili tukaweze kusikia hilo neno ambalo limeandaliwa tayari
He has brought us so as to hear the word that is already prepared inside the preacher.
ndani ya mhubiri. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mimi na wewe
It is for you and I to be settled, for us to hear the word.
tuweze kutulia ili tusikie hilo neno la uzima. Amen. Haleluya. Ni wangapi wako tayari kusikia neno?
Amen. Who are ready to hear the word?
Tuonyeshe na ishara ya mikono, maana neno laja. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen.
Amen.
Singependa kupoteza wakati,
I do not like to waste time.
ingawa sisi tukainamisha vichwa vyetu tukaweza kuomba.
Let's bow down our heads and pray.
Asante Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wako Bwana, na litukuze jina lako Jehova Jireh, maana ni alfajiri nyingine ambayo Bwana umetuajalia, umetutoa sehemu mbalimbali Bwana, ukatuleta pamoja ili tutimize neno lako, wala tusiache kukusanyika. Nami nina hakika Mungu wa mwanzilishi, uko na lengo na kusudio katika kila mmoja uliyemleta Bwana. Wacha neno lako Bwana likawe msaada kwetu Bwana. Nami nina hakika lengo lako Bwana tukasikie neno, lengo lako ni tukasikie neno. Nami nina hakika Mungu wa mwanzilishi uliyemsimamisha katikati yetu umekwisha kumjaza na hilo neno, ili tukaweze kufunguka, ili tukaweze kufikia yale mema yetu Bwana. Katulize kila mmoja Bwana, katulize Bwana roho zetu, fungua masikio yetu, fungua mioyo yetu, ili neno hilo lipate makao. Mungu wa mwanzilishi, mjaze roho Bwana, mnenaji wako mtumie, nenda ukamtumie jinsi utakavyo wewe, nenda ukamtumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tazama ibada hii na ifungua mikononi mwako, nenda ukawe pamoja nasi, ukatutumie sawa sawa na mapenzi yako. Ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Haleluya. Tupige makofi pastor anapoingia. Karibu sana pastor, uweze kutufundisha yote. Mungu akakubariki.
Bwana asifiwe sana. Kulingana na jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu, tunaambiwa ya kwamba mwanadamu alipata upendeleo wa ajabu sana. Alipata upendeleo ambao si wa kawaida kuliko viumbe vyote ambavyo Mungu alivitengeneza. Mungu alitengeneza vitu vingi sana, wanyama wa kila aina, vidudu vya kila aina, chungu, vidude vyote vile ambavyo vinatembea, mabuu yale ambayo mnayaona, wakati mwingine mnayaona kitu kikioza, vile vyote Mungu ndiye ambaye alivitengeneza na akavipa uhai. Lakini katika vitu vyote ambavyo Mungu alivitengeneza, mwanadamu alipata upendeleo wa kipekee. Nani ambaye anaweza kufikiria na kaniambia mwanadamu alipata upendeleo wa kipekee kivipi kuliko viumbe vyote? Hata Mungu anaonekana sana anasumbukia mwanadamu kuliko viumbe vyote ambavyo aliviumba huyo Mungu. Ni nani anaweza niambia kwa nini Mungu anaonekana anasumbukia mwanadamu kuliko viumbe vyote ambavyo alivitengeneza, aliviumba yeye mwenyewe? Kwa nini?
Kwa sababu aliumba mwanadamu kwa mfano wake.
Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Amepata asilimia za 100. Chemsha, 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 tumpe. Mungu alimuumba mwanadamu katika mfano wake, na ndio sababu alimpa upendeleo, akampa utawala chini ya jua. Hivyo lengo la Mungu si kwamba mwanadamu aishi hapa duniani akipata shida kwa hali yoyote ile. Shida yoyote ambayo inamkumba mwanadamu, Mungu huwa anaingilia kati. Hivyo ukiwa na matatizo yoyote yale, wewe kama mwanadamu, Mungu huwa anapendelea kuingilia kati. Wewe si kama mnyama, wewe si kama buu, wewe si kama chungu. Kuna viumbe vingi ambavyo Mungu aliviumba, lakini katika viumbe vyote Mungu alimuumba mwanadamu katika mfano wake na akampa utawala. Lakini utawala ule ukaja ukafikia wakati akaukosa huyo mwanadamu, kwa sababu alikuja akamkosea huyo Mungu aliyemuumba. Na baada ya kumkosea, basi Mashaka yakaanzia hapo. Mwanadamu akafukuzwa mbali na uso wa Mungu, akaonekana kwamba hafai wala hastahili tena, na ndiyo chanzo cha matatizo ya mwanadamu. Lakini pia Mungu hakuona ni vizuri kwamba yeye aliyemuumba katika mfano wake ya kwamba ateseke milele na milele. Na ndiyo sababu mwisho wa siku akatuma mtu kwa jina fulani ili amwokoe mwanadamu. Yule aliyetumwa ili kumwokoa mwanadamu kutoka kwa dhambi zake alikuwa anaitwa nani? Jina lake alikuwa anaitwa nani? Jina la yule aliyetumwa kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Yesu. Vizuri sana. Chemsha, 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 tupe. Alikuwa anaitwa Yesu. Yesu ndiye ambaye aliletwa na Mungu hapa duniani kwa lengo la kumrudisha tena mwanadamu katika uhusiano na Mungu. Lakini pasipo Yesu, basi mwanadamu tayari alikuwa ametengwa mbali na Mungu na alikuwa hawezi kuingilia kati ya vita vyake, mateso yake. Akipata shida, Mungu alikuwa hawezi kuingilia kati. Lakini kwa saa hii Mungu anaingilia kati kupitiana na Yesu Kristo. Basi tunataka kujua Yesu alipokuja alisemaje kulingana na jinsi vile alivyokuja kumwokoa mwanadamu. Kitabu cha Mathayo mlango wa 4 fungu la 17.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu aliagiza ili mwanadamu apate kuokolewa, kwa sababu ufalme wa Mungu uko karibu, ni kwa yule ambaye anatubu dhambi zake. Kwa hivyo Yesu pamoja na kuja alikuwa hangeweza kumwokoa mwanadamu tu hivi hivi. Hawezi kumwokoa mwanadamu pamoja na dhambi zake iwapo hana kule kutubu. Hivyo mtu yoyote yule ambaye anataka kuokolewa na kurudishwa tena katika msingi wa Mungu, una matatizo, una shida ya aina yoyote, Yesu alituagiza ya kwamba yeyote yule ambaye anatubu, basi ufalme wa Mungu unakuwa karibu na yeye. Lakini mtu asiyetaka kutubu, ufalme wa Mungu unakuwa mbali na yeye. Kitu kile ambacho Mungu alisema usikifanye, alafu wewe ukifanye, na kule kusema basi sitarudia tena, sitarudia tena, sitarudia tena katika moyoni mwako, wewe unaambiwa unatubu. Tayari umekosea, kwa sababu umeambiwa usiibe na wewe umeiba. Umeambiwa heshimu mzazi wako, wewe umedharau. Umeambiwa usizini, wewe umeenda kuzini. Kitu ambacho kinatakikana, kwa sababu baada ya kufanya makosa Mungu huwa anakuwa mbali na wewe. Hivyo ina maana kwamba baada ya mwanadamu kumkosea Mungu, huwa ufalme wa Mungu unakuwa mbali na yeye. Kwa hivyo mwanadamu huwa anakuwa mbali na mema yake. Baada ya kukosea tu, basi huwa kuna kuka vitu ambavyo vya kutatiza.
Uvivu.
Uvivu, vizuri sana. Kunaweza kuzuka uvivu kwa sababu sasa wewe umefanya maneno kinyume cha Mungu, kutazuka vitu vya kukufanya uanguke mitihani yako, uvivu utaingia. Umekosa heshima kwa mzazi wako, umekosa adabu, umekuwa jeuri, kutazuka, uvivu utaingia. Ukienda darasani unalala, kwani umeenda darasani ukalale? Tumesema uvivu. Nyingine
Kusahau.
kusahau, vizuri sana. Kwa hivyo baada ya wewe kumkosea Mungu, nimesema kunazuka vitu. Kwa hivyo kutazuka uvivu, alafu kutazuka usahaulifu. Baada ya kumkosea Mungu tu kunazuka vitu ambavyo vitakufanya wewe mwanafunzi kwa vyovyote vile upende ukatae, utaanguka mitihani yako. Kwa sababu kama mvivu hauwezi kufanya vizuri. Kama wewe kazi yako ni kusahau, chochote utakachofundishwa kesho umesahau, kile utakachofundishwa kesho umesahau, lile ambalo umeambiwa hili na hili 1 + 1, wewe ukifika wakati wa mtihani umesahau hiyo 1 + 1 unaandika 4. Je, utapita kweli?
Unaandika 04. Maana umesahau. Kwa hivyo huwezi kupita mtihani wako. Kumezuka vitu sasa kwa sababu umefanya kitu ambacho si cha Mungu. Lingine ni gani?
Ukosefu wa ufahamu.
Ukosefu wa ufahamu. Ukiwa mjeuri, ukiwa kaidi, ukiwa na dharau, kutazuka vitu, utakosa ufahamu. Ukosefu wa ufahamu ina maana ya kwamba unaenda darasani ukifundishwa hauelewi. Yaani huelewi kabisa, unafundishwa lakini huelewi, ukifundishwa huelewi, ukifundishwa huelewi. Ikiwa unafundishwa na huelewi, kwa vyovyote vile usitazamie kupita mtihani wako. Kwa sababu mwanafunzi ambaye atakuja kupita mtihani wake anaonekana wazi wakati yuko darasani. Unaona anatulia, alafu akifundishwa anaelewa. Ikiwa wewe unafundishwa alafu unaelewa, basi ni wazi kwamba kuna percentage kubwa, asilimia kubwa ya kwamba utakuja kupita mtihani wako. Tuambie la mwisho. Ukosefu wa umakini. Vizuri sana. Si tuchemshe chemshe jamani, chemshe chemsha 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 chemsha, tuwape mara mbili. Ukosefu wa umakini, lack of concentration. Yaani wewe ikiwa unaenda darasani alafu ukifika pale darasani wewe akili yako haitulii, hautarajii kupita katika mtihani wako. Unasoma alafu wewe ukisoma hivi unawaza kununua viazi, unawaza kwenda breki, unawaza shida za nyumbani, uko pale unawaza fiansi wako, unawaza tutatoka breki saa ngapi twende tukacheze. Hapa darasani sasa kuna boo kweli kweli, kuna boo. Ni ukosefu wa umakini, akili yako haitulii. Kwa vyovyote vile hautapita mtihani. Ndio Yesu akasema basi ili muweze kusamehewa ni lazima uwe na roho ya toba. Ukiwa na roho ya toba ni kumaanisha kwamba wakati ukifanya makosa hautarudia tena. Maana yeye amesema tubuni, ufalme wa Mungu uko karibu.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ili ufalme wa Mungu uwe mbali ni uwe wewe una roho ya kutubu. Yaani mtu ambaye hana roho ya kutubu inamaanisha kwamba kila wakati atasema achapwe. Je, wewe umeiba nyama? Nimeiba nyama, ni kweli nimeiba, ni kweli nimeiba, ni kweli, ni kweli, ni kweli, nimeiba nyama, ni kweli nimeiba nyama, nimeiba nyama. Lakini baada ya hapo kesho anarudia kuiba nyama tena. Umeenda umeiba, kuna ziza wenyewe, umeshikwa, umechapwa kweli kweli, umetandikwa, umetandikwa, umetandikwa. Lakini ikifika kesho waenda kuiba kunazi tena. Umechelewa kila siku, wewe unachapwa tu, unachapwa tu, mapunishment yasiyoisha. Lakini la ajabu ni kwamba kila wakati ukiadhibiwa, baada ya kuadhibiwa kisha unarudia tena. Huyu mtu ana kitu amekikosa, roho ya toba huwa haiko ndani yake. Mtu akikosa roho ya toba anasababishwa na kuna nguvu chafu ambayo inaingia ambayo inamsababishia kurudia makosa. Naomba mtu aniambie ambaye alikuwa anasikiza kwa makini. Nimesema ya kwamba ukikosa roho ya toba unafanyaje? Ukikosa roho ya toba utapata ujauzito pale shule, utaenda kuzaa, lakini baadaye unaanza kusoma unajaza ujauzito mwingine. Wewe mvulana unatia ujauzito mtoto wa wenyewe, haya anafukuzwa anaenda, lakini baada ya muda fulani unajaza mwingine tena. Mtu ambaye hana roho ya toba.
Mtu ambaye hana roho ya toba utamwambia nyamaza, tulia, tulia, umshike sikio namna hii, nimekwambia tulia, mpaka haya, ngoja, njoo huku, njoo huku. Ukifika hapa ameanza tayari kunyota mwenzake, tayari ananyota, tayari ananyota. Lakini ukiwa na roho ya toba inakusaidia ya kwamba huwezi kurudia makosa mara kwa mara, mara kwa mara. Ndio sababu tunaambiwa kulingana na Biblia, basi tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu uko karibu. Katika mtu ambaye anatubu, anaacha makosa, basi ufalme wa Mungu unakuwa karibu na yeye. Yaani anakuwa karibu sana na mema yake, anakuwa karibu sana na ahadi za Mungu, unakuwa karibu sana na uzima wako. Lakini ukikosa moyo wa toba, ndio wale ambao mnaona mnachapwa kila siku, mnachapwa, mnachapwa, lakini mnarudia. Chapwa wewe hata utoke damu. Itoka hapo kesho umerudia. Usivute bangi, usivute bangi. Ha, sitavuta tena. Umechapwa makofi, umechapwa makarate, mateke, mpaka mwisho watembea kombo kombo. Usile miraa, miraa ni mibaya. Ukimpata unamtia ngoto kweli kweli. Sitarudia tena, sitakula tena miraa mimi. Nimesema sitakula miraa. Utakula, utakula. Nimesema dadi, mimi sitakula tena milele na milele. Lakini ikiwa hana roho ya toba, anaenda kukaa, anasikiza hayo maumivu. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, anaangalia huku na huku, anapatia, hebu nipatie ya 50. Anachonga tena, anachonga tena, anachonga tena, anachonga tena. Hana roho ya toba. Ufalme wa Mungu unakuwa mbali na yeye. Ndio mtu anarudia makosa kila wakati, anarudia makosa, anarudia makosa. Leo akanywe, kesho anarudia. Leo aambiwe sivyo, anarudia. Haya, nani ambaye alikuwa anasikiza kwa makini? Aniambie. Mtu ambaye kila wakati utamwona anarudia rudia makosa, anarudia rudia makosa, umgote kisha anarudia tena, umgote kisha anarudia tena, huwa hana nini?
Hana roho ya toba.
Huwa hana roho ya toba. Hey, tumpigie ya mvua. Mtu ambaye hana roho ya toba, mtu ambaye hana roho ya toba, utamwona anafanyaje? Anakaaje mtu ambaye hana roho ya toba? Anarudia makosa kila wakati, kila wakati anarudia makosa. Mtu ambaye hana roho ya toba kila wakati anarudia makosa, yaani anarudia, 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 anarudia. Mtu yoyote ambaye kila wakati anarudia makosa, anarudia makosa, anarudia makosa, anakuwa mbali na ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu ni yale mema ambayo unayataka wewe. Huo ndio ufalme wa Mungu. Unataka uzima, unataka amani, unataka kupita mtihani, huo ndio ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ukiwa wewe utakuwa unarudia rudia makosa kwa sababu huna roho ya toba, basi unakuwa mbali na uzima wako, unakuwa mbali na kupita kwako mitihani, unakuwa mbali na furaha yako, unakuwa mbali na mema mengi yako. Naomba kuuliza swali. Leo tumesoma kitabu gani?
Mathayo.
Vizuri sana, tumesoma kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango wa ngapi? Tumesoma kitabu cha Mathayo mlango wa ngapi? Kitabu cha Mathayo mlango wa ngapi? Mlango wa 4 na kifungu ni gani?
7.
17. Chemsha chemsha, tuwape mara mbele. Katika siku ya leo ukienda ukiulizwa nyumbani, ukitoka hapa ukienda kuulizwa nyumbani, leo umefundishwa roho gani? Roho ya toba. Na tumesema ya kwamba roho ya toba ukiwa nayo huwezi kurudia rudia Makosa. Wangapi katika siku ya leo nataka Yesu awape roho ya toba? Wangapi? Tumpigie Bwana makofi na kelele za furaha. Haya, asante. Haya, naomba tusimame basi. Kama kila mmoja anataka Yesu ampe roho ya toba kwa lengo la kwamba asiende akarudia rudia makosa, ndio aweze kupita mitihani yake vizuri. Naomba usikilize kwa makini. La kwanza kabisa, naomba utulie, usizungumze na mtu yoyote. La kwanza, usizungumze na mtu yoyote. Alafu la pili, nyosha mkono wako wa kuume juu, mkono wa kuume. Alafu la tatu, hakikisha kwamba pale ulipo huoni mtu yoyote. Alafu la nne, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya upendeleo wako wa ajabu, unipenda mimi na ukajitoa mhanga msalabani kwa ajili mimi nisamehewe dhambi zangu. Ninajua ya kwamba nimekosa mengi mbele zako e Bwana, na ndiyo sababu nimekosa mengi ambayo ni mahitaji yangu. Basi katika siku ya leo nanyenyekea mbele zako, ewe mwana wa Mungu. Katika siku ya leo unipe roho ya toba. Ewe Bwana, unipe roho ya toba ambayo itanisaidia nisirudie rudie makosa. Wakati nikifanya kosa, unipe nguvu nisirudie tena, ndio nifikirie mema yangu, ndio nifikirie furaha yangu. Ee Bwana, nisaidie. Asante kwa msaada wako. Naamini kutoka siku ya leo umenipa roho ya toba. Ufalme wako najua utakuwa karibu na mimi. Nashukuru kutenda, nashukuru kutimiza. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wangu. Sema: Baba yetu uliye mbinguni, amen. Tumpigie Bwana makofi na kelele za furaha. Haya, naomba tufunge macho ili tufunge mkutano wetu kwa maombi.
Asante Mtakatifu Mungu wa mwanzilishi, umeanza na sisi katika ibada hii ya Sunday School hadi sasa tumeenda kumaliza na wewe Mungu mwanzilishi. Tunakurejesha sifa na shukrani kwako tukisema hakuna aliye kama wewe. Acha ndio katupatie roho ya toba Mtakatifu, maana hiyo ndio itatuwezesha kuona ufalme wa Mungu. Nimeomba haya na kuamini katika jina lako Yesu, naomba na kuamini.
Bwana awabariki sana.
Enyi watoto watiini wazazi wenu. Katika Bwana, maana ni haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.